Alinijia rafiki kaniita jina langu, kanambia nini hiki chajiri kwako na kwangu, mbona wanatu.
Asalamu alaikum. Jina langu ni MUBARIZ Said Lisinge, nimetokea katika tawi la Nachingwea mkoa wa Lindi. Kuna huyo binti alikuwa ni wa Kiislamu, rafiki yake alikuwa Mbaniani msichana. Sasa huyo msichana mwingine kila akila anasema bismillah, akiandika anasema bismillah, akifanya kitu chochote anasema bismillah. Huyo mwenzake akawa anaiga tabia yake, baba yake akawa anasikia. Sasa akamkanya usiseme bismillah. Kwa mara ya pili akakanya usiseme bismillah. Akafanya. Sasa baba akaona ataletea balaa huyu mtoto, akaamua amchukue nyoka amweke kwenye chombo afu amfunike. Sasa huyo mwanamke Mbaniani akaenda nyumbani. Baba yake akamwambia, mwanangu, nimekuletea mkufu wa dhahabu, upo. Baba akamwambia, yule msichana akamwambia, baba upo wapi? Upo wapi? Upo kule kule ndani kwenye chombo. Sasa akaenda yule binti, alivyofungua hivi akasema bismillah, akatoa hivi akakuta mkufu, akauvaa, akaenda kwa babake akasema, baba, baba, njoo huu mzuri sana. Alikuwa ashauvaa. Akamkumbatia babake akasema mzuri sana. Hiyo ndio baraka ya bismillah. Babake akaamua asilimu. Alipoona baraka ya bismillah akaamua asilimu.